Wachezaji wote, sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa mchezo wa kesho na tutayafuata yale ambayo anahitaji mwalimu, japokuwa moja katika muda mchache sana, lakini kwa asilimia 80 tumeweza kuyazingatia mazoezi na tunafanyia kazi anachokitaka. Nadhani mchezo wa kesho kwetu utakuwa mgumu, lakini sisi kama wachezaji tuweza kupata pointi 3 kuweza kupita katika robo finali ya kundi letu. Asanteni sana. Kwamba hiyo zana kwamba wanakuja hapo kuchukua pointi sasa hivi nadhani mtabidi muiondoe. Sisi wenyewe tunataka hizo pointi. Hiyo ndio mechi yetu ya kwanza ya kundi. Kwa hiyo pointi zetu hizi tatu za kesho inaweza kutupa mwanga tunakwenda katika sehemu gani ya mechi zinazoendelea. Nadhani kesho wajipange vizuri kuweza kukutana na timu tofauti na benchi la ufundi tofauti. Pita ni NBC Premier League, hii ni CAF Champions League. Kwa hiyo hii tunakuja kivingine kuweza kupata ushindi, kuweza kuongoza kundi katika nafasi tuliyoipata, lakini nadhani kwa mashabiki waondoe hofu tu kwamba yale yashapita na mechi ishapoteza. Kwa hiyo sasa akili yetu na focus ni kuweza ku mechi ya kesho tuweze kupata pointi 3, tuweze kukaa vizuri katika kundi ambacho wanatufundisha mazoezini, tuweze kufanyia kazi uwanjani. Kwa hiyo kwa asilimia 80 tunasema na muda mchache wao waliokuja mwalimu tuweza kushika vile vitu ambavyo wanavihitaji kwa kesho kuweza kutufanyia kazi. Nadhani kesho mtakuja kuona mpira tofauti na ladha tofauti ikiwa uwanjani. Mechi ya kesho nadhani itakuwa ngumu kwa asilimia 100, tunaelewa hilo kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini mwalimu amekuja, mwalimu mpya amekuja na formation mpya, tactical zake ni mpya, uchezaji wetu utakuwa ni tofauti na mwanzo, na waambie tu kwamba waje vizuri, wajipange, wasipoangalia za akala mkono hapa kaondoka na goli 5.
Mashaallah.
Na mwanzo ambao wameweza kututoa sasa hivi tupo imara zaidi na timu imekuwa tofauti. Mwanzo tulikuwa wachezaji wengine hawapo, lakini sisi tulikuwepo, lakini sasa hivi kuna wachezaji wenye viwango vya juu zaidi na experience katika hiyo mchezo. Nadhani kesho mtaona mchezo tofauti kabisa. Si cha kuambia kama wachezaji kwamba kesho ni mechi yetu ya kwanza ya kundi, tunahitaji mashabiki kwa asilimia 100 wajitokeze kwa wingi, wasiwe na pressure yoyote, watoke nyumbani waje uwanjani, wasiweza kuja uwanjani wakae kwenye kisimbuzi waangalie. Nadhani kesho waweza kufurahia na kuona Yanga mpya.